Yake alikuwa ni mtu ambaye ni wa kuheshimiwa. Biblia inasema alikuwa jemedari katika hali ya kuongoza majeshi ya Shamu ama ya Washami, na kila wakati ambapo wanapigana vita, Mungu aliweza kuwapa ushindi na kuwa wana overcome zaidi ya zile vita ambazo wanapigana. Kwa hivyo Biblia inatanguliza kumuita jemedari wa majeshi, kwa maana katika vita ameweza kuqualify kuitwa jemedari. Namba 2, Biblia inasema alikuwa anaitwa mheshimiwa. Sio ile mheshimiwa ya kubahatisha, sio ile mheshimiwa ya kutafutililia, lakini Biblia inasema hata akiwa na majina haya yote, hata akiwa na hizi title zote, hata akiwa na hii ukubwa yote, hata akiwa na hii position yote, Biblia inasema verse 1 kumalizia, but ama lakini alikuwa na ukoma. Kule nje ni mtu anaheshimiwa, kule nje ni mtu ambaye anatambulika, lakini ndani yake kuna shida. Ndani ya mwili wake kuna shida. Na Biblia inasema hili jambo likawa linajulikana, sababu mpaka msichana msaidizi wa nyumba alijua bwana wangu, sio bwana yake, bwana wangu yani mwajiri wake, ana shida ya ukoma. Na ndipo akaja to the point ya kusema ingawa mimi ni house girl, kuna kitu ninajua. Kule nilikotoka kuna nabii. Kule nilikotoka kuna nabii. Na iwapo huyu jamaa anaweza kutana na huyo nabii, anaweza saidika. Ni nini hii inatufunza siku ya leo? Ya kwamba hii ndiyo season ya kutafuta Mungu no matter position yuko nayo. Unajua watu wameset category ya watu ambao wanastahili kutafuta Mungu. Lakini tunaona in this chapter mtu ambaye ni mkuu katika serikali, mtu ambaye pesa sio shida, mtu ambaye position sio shida, lakini anatafuta Mungu. Kuna jinsi ambavyo watu wana mtazamo wa kutazama like wale wanafaa kutafuta Mungu ni wale watu ambao wako level ya chini, viwango vya chini. Lakini chapter 5 verse number 1 inatuonyesha mtu mkuu katika serikali ya Washami anaamkia kiti yake, anaweka mamlaka yake chini, anasema nitatoka katika nchi yangu niende nikatafute huyu Mungu wa Israeli. Kuna watu wanazuiliwa kutafuta Mungu sababu ya titles ambazo wako nazo. Lakini hii Biblia inamuita mpaka mheshimiwa. Ni mtu ambaye amepigana vita na ushindi umepatikana kwa Washami. Biblia inasema Mungu aliwapa ushindi kupitia ujemedari. Na hii ndiyo Bwana amenituma siku ya leo, ya kwamba Bwana anataka wale ambao wanaitwa professional, wale ambao wanaitwa wasomi, wale ambao wanaitwa matajiri, wale ambao wanaitwa waheshimiwa. Sio wakati wa kuendelea kukaa na title yako, ni wakati wa kutafuta Mungu, na tunatafuta Mungu wa Israeli. Neno linasema huyu jamaa ingawa anaitwa jemedari, ingawa anaitwa mheshimiwa, akaamka kutafuta Mungu wa Israeli. Ninasema hata kama ni nini uko nayo, hii ndiyo season ya kutafuta Mungu. No matter vile watu wanakuita, hata kama wanakuita muheshi, usibebwe na jina muheshi. Waheshimiwa wanatafuta Mungu, walio na mali wanatafuta Mungu, waliofanya mambo makuu wanatafuta Mungu.
Unajua kuna mtu anaangalia nyuma anasema 2020 nilikuwa nikiishi mahali fulani, nilikuwa maisha ya level hii, lakini 2024 kuna kiwango Mungu amenifikisha. Nasema hata kama umepanda viwango, huu ndio wakati wa kutafuta Mungu wa Israeli. No matter title ambayo umemiliki. Kuna watu wanazuiliwa na masomo. Once wamefika level fulani ya masomo, inawalimiti kutafuta Mungu. Lakini Biblia inasema huyu jamaa ambaye anaitwa Naaman akachukua hatua ya kwenda kutafuta Mungu. Na sitaki usahau ya kwamba huyu jamaa ako na ukoma. Na ukoma juko ndani ya mwili, akivalia mavazi yake ya kikazi, wewe unaona mtu aliye sawa. Wewe unaona mtu ambaye katika kazi yake watu wanampigia salute, wewe unadhania yuko sawa. Nataka nizungumze nasi siku ya leo ya kwamba hii mavazi imefunika mambo mingi sana. Ukiangalia watu kwa nje wanakaa wako sawa, lakini ndani kuna mambo inawasumbua. Huyu jamaa ingawa kuna watu wanampigia saluti, kuna watu wanamwambia you are our commander, wewe ndiye amiri jeshi mkuu wetu, ndani yake kuna vitu zinamsumbua. Na ninajua kuna watu wamekuja kutafuta Mungu wakiwa namna hiyo, ya kwamba kwa nje tunaona uko sawa, tukiangalia uso na mavazi tunaona uko sawa, lakini ndani yako kuna vitu zinakusumbua. Kuna vitu ambazo zinakukera ndani yako. Kuna vitu zinafanya moyo wako kainame. Kuna vitu zinaumiza moyo wako. Lakini Bwana amenituma siku ya leo ya kwamba kile kinasumbua moyo wako, kile kinahitajika ni ufike mahali Mungu wa Israeli yuko, kwa maana hapo ndipo ukoma wako utaondokea. Jamaa, ungeangalia the position ambayo amemiliki, ungesoma rekodi yake ama history yake ya vile ambavyo ameweza kufanya, ungeona huyu mtu ako sawa. Ungempigia kura kwa kuona achievement yake. Lakini neno linasema lakini alikuwa na ukoma. Na najua Roho wa Mungu ananena na mtu mahali hapa ya kwamba unakuja lakini kwa nje unaonekana uko sawa, lakini ndani kuna vitu zinazosumbua moyo wako. Ndani yako kuna vitu ambazo zinakukura kwa undani. Kuna vitu tumefundishwa asubuhi ya kwamba katika kitabu cha Leviticus hiyo kinaongelelea kuhusu aina ya ukoma. Mtu angepatikana na ukoma, alikuwa anatupwa nje ya kambi ama nje ya kijiji ili asiweze kutengamana na watu wale wengine, sababu alihesabiwa mtu asiye msafi. Lakini huyu si sawa na hivyo. Yeye anaongoza vita lakini bado ako na kashida. Ukoma unamkura. Anaona watu wanamcelebrate ya kwamba tumeweza kuovercome vita, tumeweza kushika watu mateka, tumeweza kushinda mafalme fulani, lakini ndani yake anajua kuna kitu kinanikura. Likawa ni jambo linamsumbua. Na kuanzia siku ya leo, tafadhali, ukiona vile tumevalia mavazi za kupendeza, mimi na wewe kuna vitu zinatusumbua ndani. Kila mtu ni vile kenye kinakusumbua, ukoma wako na wangu hazifanani. Na sometimes huwa tunaangalia mtu tunatamani ningependa kuwa kama fulani, lakini huyo mtu kuna mahali akikwambia niko na ukoma fulani kananikula, Inafanya we as pastors, kama wahuduma, I understand haufai ukuje hapa nikukwaze. Juu ninajua umekuja ukiwa na jambo linakusumbua. Umekuja na jambo limeumiza moyo wako. We are careful of that. Tunajaribu zaidi tusiongeze kidonda zaidi ili umekuja nayo. Hii ndio ombi letu. Lile jambo linakusumbua wakati ambapo unakuja hapa kutafuta Mungu wa Israeli, utoke mtu ambaye moyo wake umebadilishwa. Wakati ambapo tunavalia mavazi ya kila aina yanafunika mambo. Kuna watu wanapitia challenges za ndoa na wako hapa. Kuna watu wanapitia challenges za kikazi. Kuna wengine ni mahali waliolewa. Kuna wengine ni mahali wametoka. Kuna wengine ni mahali mtu anaishi. Mahali unapofanya kazi kuna vitu unapitia ndani yake. Lakini tukiangalia mavazi ya nje, tunaweza sema mke wa Moses yako sawa. Tunaweza sema Moses yako sawa. Ukiangalia mwingine utasema ako sawa, lakini ndani kuna jambo. Na ninataka ninene na mtu aina hiyo ya kwamba kile kinasumbua moyo wako hakiwezi kuwa sote ni mahali pengine kama si uweponi mwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sababu moja inafanya tutafute Mungu. Jamaa angeremain kule akiendelea na kazi yake, shida yake haiwezi ikafika mwisho. Lakini alitafuta njia ya kusaidika. Wewe uko mahali hapa na kuna vitu unapitia, kuna vitu zinakukula ndani, kuna vitu zinakusumbua, kuna mambo ambayo yanakutesa, kuna mambo ambayo yanakuumiza, kuna mambo ambayo yanakusukuma, kuna mambo ambayo yanakufinyilia na kukugandamiza. Ninasema kile kitu moja unahitajika ufanye, make sure ya kwamba umekuja uweponi mwa Bwana, maana hapo ndipo mabadiliko yanapatikana, in the presence of God. Biblia inasema baadhi ya vikundi za wanajeshi wa Washami waliweza kuteka mateka mwanamke mmoja kijana, maana ni msichana. Biblia inasema akawa ndiye msaidizi wa nyumba katika hii nyumba ya Naaman. Unajua kuna wakati unakuanga na shida hazifichiki. Kuna mambo unajaribingi kukava, inafika to an extent hauwezi ficha tena. So ikawa ni debate. Huyu msichana msaidizi ambaye Biblia haijataja jina lake, neno linasema akajua ya kwamba Naaman ako na ukoma, lakini hata kama ako na ukoma, I have a solution. Niko na jibu na jawabu kwa ajili ya hali ya mwajiri wangu. Sometimes huwa tunadharau watu wa viwango za chini, na hao ndio wamebeba msaada wetu. Hao ndio wamebeba your answer. Kama unasikiza shout a big amen. Kama unasikiza shout a big amen. Msichana msaidizi wa nyumba ndiye atakayesaidia mtu ambaye anasaidia taifa. Mtu ambaye anadharauliwa sana Na hiyo kitu imefanyika sana sana katika hii taifa letu na hata katika mataifa mengine. Tumeshuhudia wakati wasichana wasaidizi wanapoenda kuajiriwa kama kule Saudi, wanaenda kusaidia kazi ya nyumba, lakini tunapata so many cases sababu watu huwadharau. Lakini inawezekana awe msichana msaidizi, lakini anajua Mungu wa Israeli. Kama in which kwa level yoyote ambaye yuko, lakini anajua Mungu wa Israeli, anajua kule ametoka, ya kwamba kunaweza patikana msaada. Nasema ni vizuri hata kama umeajiri mtu anakaa namna gani, ni vizuri kurespect huyo mtu, ni vizuri kusikiza huyo mtu. Wengi tumekosa kupona sababu ya dharau. Wengi tumekosa miujiza sababu ya dharau. Hata kuna watu wanasemanga siwezi nikasikiza pastor fulani, level yake si ya mimi, siwezi sikiza mtu kama huyo. Dharau inakuzuia kupona. Si ati uponyaji hauko, si ati hakuna jibu ya ile kitu unatafuta, lakini Mungu amedeposit your answer kwa mtu wewe ukimwangalia hakai ni yeye. Mungu amedeposit msaada wako, your testimony imewekwa kwa mtu wewe ukimwangalia kwa nje anakaa hafai. Na ninapenda hii sababu huyu msichana alijua how to follow orders. Kama wewe umepata neema ya kuwa mfanyakazi msaidizi kwa nyumba ya mtu, lazima ulearn how to follow orders. Msichana alipojua Naaman yako na ugonjwa, hakumwendea Naaman. Munisikize nyinyi wasichana wasaidizi kama mko hapa na wale wanasikiza kwa mtandao. Msichana hakwenda kwa Naaman, maana huyu ni bwana ya mtu. Wasichana wengine siku hizi wako na kiherehere na kiberembere baya sana. Akiona ka problem kwa nyumba, hata kama unajua vile inafaa kutatuliwa, go to the right person. Enda kwa yule mtu anastahili. Huyu msichana alienda kwa mke wa Naaman, hakwenda kwa Naaman. All ladies, shout a big amen. All ladies, shout a big amen. Maana hata kama hauna msichana siku ya leo, tunabarikiwa mahali hapa. Kesho utajipata umeandikana. Usione ni kitu ngumu, it is possible. Usidharau yule msichana Mungu atakayeweka mikononi mwako. Na wewe msichana ambao uko chini ya mtu ambao unafanya kazi ya usaidizi, jua kufollow protocols. Huyu msichana alienda kwa mke wa Naaman, akamwambia kule nimetoka Jerusalem katika Samaria kuna nabii ninajua, na huyu nabii anaweza tatua shida ya huyu jamaa. Yule nabii aliye Samaria anaweza leta suluhisho katika mwili wa huyu jamaa. Sasa problem yenye tuko nayo, wasichana wengi wasaidizi wa nyakati zetu hawaombi, hawatafuti kumjua Mungu. Kile kitu wanatafuta ni chatting, kugugu na TikTok. Na kama uko hapa unaingianga TikTok live na hujai comment chochote kuhusu rapture kwa TikTok, uko na demon. Yaani unapita rapture hapo, unaingia kwa kamati ya moshene, because huko ndio sasa mambo yanaharibikia. Kama wewe ni msichana msaidizi, saidiwa na Roho wa Mungu how to handle, sababu once umekuja cross na wale watu, kuna vitu utajua za kindani kuwahusu. Kanisa tuseme amen. Ukiajiriwa kwangu, kuna vitu utajua huku unajua kuhusu Pastor Mwangi.
Na ukijua sio sasa umepata platform ya kuanza kutangaza my weaknesses. Tafuta njia ya kusaidia. Sasa problem ingine iko ni wale ambao wanaoajiri hawawasikizi. So wana create a big gap. Hata msichana kama anaona shida ama hatari mbele, anakuwa hana mtu anadashia na yeye. Sitaki kuingia upande wa ladies because tulikuwa na seminar last Sunday na ninajua tulilani. Lakini ni vizuri kama wewe ni mke uliolewa na una msaidizi kwa hiyo nyumba, msikize. Msikize. Hiyo kudharau, like kule ametoka ni mateka huyu, hana msaada, hana. Lakini kuna kitu moja nataka nikuambie. Anaweza kuwa alitoka kwa familia haina pesa, lakini alitoka kwa mji ambao iko na Mungu. That is what make difference. Anaweza toka kwa nyumba ambayo haina maendeleo, lakini alitoka kwa familia ambayo iko na Mungu. So Biblia inasema huyu msichana akamwendea mke ambaye ni wa Naamani akamwambia, laiti bwana wangu angeweza kujua ya kwamba pale Samaria, mahali ambapo nilipotoka, kuna nabii moja wa Mungu, na kama anaweza fika mahali pale anaweza akasaidika. Kuna watu wanashindwa kuongelelea Mungu because of level ambayo wako. Lakini kuna funzo kutokana na huyu msichana. Number 1 ni mateka. Number 2 ni msichana msaidizi, lakini anaongelelea Mungu wa Israeli. Wengi wanazuiliwa ama wanashindwa kuongea habari za Mungu ambaye wanayemjua sababu ya levels ambayo wako. Wengi wanasema sijasoma, pastor sina kazi, pastor siheshimiwi na watu. Lakini Biblia inasema huyu msichana hata akiwa housemaid ama house girl, Biblia inasema pale Samaria kuna mtu mmoja ninajua ambaye ni mtumishi wa Bwana. Iwapo Bwana wangu anaweza fika mahali pale, anaweza akaweza kusaidika. Ni wakati wetu. Kama hauko level ya Naaman, uko level ya huyu msichana. Ndio Biblia haitaji jina yake, yani watu hawakutambui sana. Unaweza peana solution. Unaweza peana jawabu. Kutokusoma sio kisababu ya kukuzuia kupeana solution. Kumbuka tumeanza kwa kusema Naaman, Biblia inachukua verse 1 chapter 5 kuelezea title zake, heshima zake, lakini inatupeleka kwa msichana ambaye Biblia hatahitaji jina, lakini ndiye atasaidia yule mtu ambaye anaheshimiwa. Si useme amen. Unaweza kukua katika level ya kudharauliwa, lakini Mungu anakuandaa kusaidia watu wakubwa. Umeandaliwa kusaidia watu ambao kwa kuangaliwa na macho ya kimwili hamuko in the same level. Heshima yao inakuja kwa sababu ya yale mambo wameweza kuachieve kwa kiasili, lakini tukifika kwa mambo ambayo ni ya kiroho wako chini kukuliko. Naaman hana habari kuhusu nabii wa Bwana, hajui kile kinatendeka pale Samaria. Ndipo za msichana aseme pale kunapatikana uponyaji, lazima iwe ali experience uponyaji, either yeye ama akaona watu wakiponywa, ndipo anaongelelea yale mambo anajua kuhusu Samaria. Uko level gani? Hakuna level hauwezi tumika. Hakuna kiwango unaweza kuwa ukose kutumika. In any level Mungu anaweza akakutumia kama utakubali. Biblia inasema akiwa msichana msaidizi akasema pale Yerusalemu, kama Bwana wangu anaweza fika, sio sasa nabii aletwe. Hapo ndipo makosa inapatikana. Tunataka kuletewa Mungu mahali tuko, hatutaki kwenda mahali Mungu ako. Na vitu zinakuwa hazifanyi kazi because hatutaki kulipa the cost. Biblia inasema wakati habari, Biblia inasema mtu mmoja akajitokeza na akaenda akamwambia Naaman ya kwamba msichana yule yuko katika nyumba yako amesema kama unaweza fika pale Samaria, ukoma huu unaweza ukaisha. Akampatia direction ya vile ataweza kupata mabadiliko katika maisha yake. Biblia inasema Naaman akaenda kwa mfalme na akafikisha ujumbe huu. Neno linasema mfalme akaandika waraka mabarua kwa mfalme wa Israeli ya kwamba ninataka kumtuma mmoja wangu ambaye ninayemheshimu sana katika nchi yako ili akaweza kusaidika. Naaman alikuwa tayari kwenda kutafuta huyu Mungu wa Israeli. Biblia inasema akaandaa magari, farasi wake na mavazi na zawadi na vitu mingi sana wakati ambapo wanakuja kukutana. Kwa nini watangulie kwenda kwa mfalme kumjulisha wanakuja? Kumbuka tumesema ya kwamba huyu jamaa ambaye ni Naaman anajulikana kama mtu wa vita. Kwa hivyo mfalme wa Washami kwa wakati huu hataki waonekane kama wanakuja kwa vita. Ni mtu wake amekuja kutafuta msaada pale Israeli, pale Yerusalemu. Kwa hivyo Biblia inasema akaandika waraka kwa mfalme wa Israeli ya kwamba kuna mtu ninatuma kwako ili ukamponye. Biblia inasema wakati mfalme alipokea waraka na akaisoma, alirarua mavazi yake. Alirarua mavazi yake. Akasema, mimi ninaweza nikaponya mtu aje? Kwani mimi ndiye napeana uzima? Na lile jambo likawa ni shida kubwa kwa moyo wa mfalme wa Israeli. Maana hakuelewa ya kwamba huyu mtu juu ya hii mavazi amevaa, ndani yake ako na shida, ndani yake ako na ugonjwa wa ukoma, na anaweza saidikia tu Samaria. So anahitaji gate pass ili akaweza kumeet nabii wa Mungu Elisha. Biblia inasema wakati mfalme aliporarua nguo zake, ujumbe huu ukafikia nabii wa Bwana ya kwamba mfalme amerarua mavazi yake, na neno linasema wakati Elisha alipopata ripoti ni kwa nini mfalme amerarua mavazi, neno linasema akatuma mjumbe kwa mfalme akasema, endeni mwambie mfalme ache huyo jamaa akuje ili ajue katika Samaria kuna nabii. Si useme amen. Sasa nataka uangalie mfalme na prophet. Mfalme wa Washami ameandika barua kwa mfalme wa Israeli, lakini mfalme wa Israeli atakaposoma barua atararua mavazi yake, sababu anaona huyu jamaa ni mbinu anatumia kuleta vita. Lakini nabii wa Mungu Elisha, neno linasema Elijah alisimama kwa ujasiri akasema, wacheni huyo jamaa kuje mahali niliko ambaye ninayebeba uwepo wa Bwana, maana akifika hapa, haleluya. Kuna tofauti ya watu ambao ni wanasiasa na watu ambao wanajua Mungu.
Na watu wanalilia wanasiasa wapeane solution. Wakati wa Naaman, mfalme wa Israeli hakuweza kupeana solution, lakini nabii wa Mungu kwa ujasiri akasema wacheni akuje ili ajue hapa Samaria kuna nabii ambaye ameteuliwa na Mungu. Na hii verse some preachers, prophet wanaitumia vibaya, kwa kuwa Elia alisema ili ajue hapa kuna nabii. Lakini kumbuka katika Old Testament manabii walikuwa wanasimama katikati ya wanadamu na Mungu. So wao ndio walikuwa wanapeana direction za Mungu katika taifa. Ni vizuri ushike hiyo ya kwamba taifa lingependa kujua direction ya Mungu, lazima kungehusishwa nabii ili akaweza kupeana mwelekeo ni upi kwa taifa. So si ati Elia anataka kujitwalia utukufu. Naamani alikuja amepanga protocols ya kwamba nikifika kwa huyu jamaa nimebeba gift, nimebeba zawadi, nimebeba vitu mingi nitakazompatia. Na neno linasema alipofika pale akawa na matarajio fulani. Biblia inasema akasimamisha magari yake pale nje, akasimamisha farasi zake pale nje, na akatarajia nabii atatoka nje ili amhudumie. Na ikawa katika mawazo yake kuna vile anavyotarajia ya kwamba huyu nabii akikuja ataniekelea mkono, atakapofika ataniekelea mkono. Lakini Biblia inasema nabii wa Bwana alipojua ya kwamba wamefika, hata hakutoka katika malango ya kwake, alituma msaidizi wake akamwambia, aende uambie huyo jamaa aende pale Yordani aoge mara 7 ndipo aweze kutakazika. Sometimes tunakuja na mentality ya vile tunavyotaka Mungu atusaidie, ya vile tunavyotaka Mungu atuhudumie. Naamani alikuja akisema, nataka huyu mtu aniekelee mkono, nataka huyu mtu aniguze ili nikatakazike. Kumbuka tumesema Yesu ndiye aliguza ule jamaa ndiye akatakazika. Kwa nini? Nabii sio kuhani. Katika Old Testament, kama mahali tumesoma in the book of Mark, Yesu ndiye kuhani mkuu. So ako na authority ya kuguza mtu ambaye ako na ukoma. Lakini Elijah yeye ni nabii lakini sio kuhani. Kwa hivyo yeye katika sheria hangekubalika kuguza mtu aliye na ukoma, lakini alikuwa na ability ama uwezo wa kupeana direction ya vile mtu atakavyosaidika. Na ndipo akasema, enda umwambie mtu wa Yordani, hapo ndipo atakaposaidikia, hapo ndipo atakapotakazika. Na Biblia inasema aliambiwa kwenda pale Yordani, hautaenda kuingia kwa maji mara moja then utoke ukiendanga. Aliambiwa mara 7, sababu kuna kitu Mungu anataka kutengeneza ndani ya huyu mtu. Sometimes unakuja mahali hapa siku ya kwanza na haujasaidika, mara ya pili bado hujasaidika. Endelea na kukuja, maana kuna kitu Mungu ana create ndani yako. Wengi wanataka muujiza wa hapo hapo, lakini Mungu anataka kucreate moyo wa utiifu ndani ya Naaman. Anataka akuwe mtu ambaye ni mtiifu, na ndipo atasema ni kwa nini huyu nabii Na madharau namna hii, ananiambia niende nikaoge kwa mto Yordani. Mahali nilipotoka kuna mito mizuri. Unajua kuna watu wanaingia kanisani na kiburi namna hiyo. Niliacha TV kubwa kwa nyumba, ningesikiza Ng'ang'a pale, kwa kutaja Ng'ang'a, ningesikiza mahubiri pale. Niliacha kitanda kikubwa sana, niliacha nyumba yangu ambayo ni smart kuliko hapa. Lakini Mungu anatufundisha ama anatuletea process ya kutufundisha jinsi ya kuwa wanyenyekevu. Kuna wengine pasipo kupita mtihani wa unyenyekevu, muujiza wako hauwezi ukahappen. Huyu jamaa tumesema ako na mali, pesa, title, jina ako nayo. So kuna kakitu kanamsumbua ndani. Na kuna wengine hapa wanaitwa waheshimiwa, lakini ukiangalia for sure hata hiyo waheshimiwa ni ile watu wanakuchocha ndio wakukope. Unajua kuna watu huwa wanachocha mtu anakuita chair, muheshi, lakini malengo yao ni juu wanataka wakukope. Si ile muheshi genuine. Mheshimiwa ni mtu ako na ofisi yake, mahali watu wanakuja. Sasa wewe hata ofisi hauna, yani mahali hauna, lakini hiyo kuitwa muheshi inakusumbua. Kiongozi, sasa unalidi watu wawili, mke na mtoto mmoja, na inakusumbua. Lakini huyu jamaa, kwa sababu Mungu ameangalia moyo wake na anataka amsaidie, ndipo namconnect na nabii ili akaweze kumpea instructions za vile atakavyoweza kufanya ili akapone. Biblia inasema alipoambiwa ni mto wa Yordani alidharau, alipuuza. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ya company ambayo alikuwa nayo. Maana kuna mmoja aliyemwambia ya kwamba Naaman, ambaye wewe ni jemedari, kama nabii angekuambia ufanye jambo nzito na ngumu zaidi, si ungefanya? Si ungetii? Basi kama kitakusaidia ni kuingia pale, si uingie na uweze kupona. Tunahitaji watu wanaweza turudisha kwa laini. Mtu aseme amen. Tunahitaji watu wanaweza tushauri wakati ambapo tunakosa kutii. Usitembee na company ya watu ambao ukipotea hawawezi wakakuambia. Naaman hakuwa tayari kuenda kuoga kwa mto Yordani, lakini kwa ushauri wa nabii wa Bwana na ushauri wa moja ambao alikuwa ametembea na wao, Biblia inasema akamwambia, si ni vizuri ufanye kile umeambiwa na nabii na uweze kusaidika. Sometimes tunakuja mahali hapa na Mungu ametupatia our prophet. Ametupatia our prophet ambaye tumetoka kumcelebrate siku ya leo. Na anakuambia do this and this ili ufanikiwe kwa maisha yako, ili maisha yako ya kiroho ichange. Lakini after kupata instruction, company ambao unaingiana nayo after itamata a lot. Wale mtadiscuss na wao ile neno limehubiriwa asubuhi na katika ibada ya Kiswahili itachangia sana kama maisha yako itabadilika. Jamaa aliambiwa si heri ungetii, maana kama kuoga tu ndio italeta mabadiliko. Jamaa anaanza kufanya kukompea mito ya kule ametoka, anasema mito ya kwetu ni misafi na ni mizuri, haiwezi linganishwa na hii. Kuna watu wana compare this church na other churches. Yawezekana hii kanisa haina makanisa, Yesu yuko pia na wao.
Ni watu wanaweza kukusaidia, watu unaweka karibu na wewe wako ama kutokufanikiwa. Wale watu unaweka close, watu wale unaweka karibu na watachangia karibu na wewe. Wanaongeaje kuhusu Bible study ya kuhusu ushirika, watachangia wanatumia maisha changia baada ya Mungu atusaidie. Kwa watu waingia kanisani ndani wanatoka. Mbegu kama iko mahali hapa ninaing'oa kwa jina la Yesu. Sasa hiyo kama iko hapa ninaing'oa kwa jina la Yesu. Ukia jirani yako mwambie hapa ni Yesu arudi ndio. So next Sunday utaniona. Hata unikwaze utaniona tu. Hata unikose kunisalimia next Sunday hiyo nyingine bado utaniona. Siwaibishe hiyo kamati ya roho chafu. Juu mtu ambaye hataki kukuona uweponi mwa Bwana, huyo ni adui ambaye anatumika na shetani. Ni vile tu amevalia mavazi ambao tulisema umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo kule ndani. Hiyo mahubiri huwa mna apply kwa wachungaji. Ati pastor wanakondoo lakini ndani mbwa mwitu. Kuna watu ambao ni members wa church wanavaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni sio mimi nimesema, ni wewe. Yaani kikundi ambacho kilitembea na Naaman walimsaidia kutii, bali si kutokutii. Huyo uko na yeye anakusaidianga aje? Kuna watu wanakusaidia kudharau pastors. Kuna wengine wanakusaidia kudharau leaders. Wale leaders Mungu amekupatia. Hii mafundisho ni ya hii kanisa ama ni ya cathedral? Nasema kuna watu nakuanga na wao wanakusaidia kutokutii wale viongozi Mungu amekupatia. Na hao watu hawafai katika jani ya imani. Unahitaji mtu anaweza kurudisha kwa laini. Si mtu aseme amen. Somebody shout a big amen. Sometimes tunafanya leadership inakuwa na uzito na ungumu sababu ya zile shindano mnadungana na huko chini.
Kuwa uko na shida ya kutii, alafu pate mtu anakusaidia kutokutii, wewe umeenda kabisa. Lakini ukiwa na mtu ambaye atakaye kusaidia kutii, na ule mtu ni wa nani wa kwanza? Kabla hujaleta rafiki yoyote karibu na wewe, rafiki wa kwanza ni Roho Mtakatifu wa Bwana. Huyo ndio unafaa kukaribisha katika maisha yako, maana atakuambia ushauri unaopewa na huyu. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako, hata wakati unapewa the wrong counsel, hauwezi jua. Unakuja kujua ya kwamba ulipotozwa baada ya matokeo ama matunda. Tunaweza hubiriwa injili nzuri mahali hapa, tunaweza tabiriwa mambo makubwa, tunaweza nenewa mambo kuhusu future yetu na miujiza, lakini kama hakuna roho ya utiifu, kama hakuna roho ya utiifu, sio kwa pastor, kwa kile Mungu anachokisema, unaweza kuja miaka 5 hapa na usipokee chochote. I assure you. Na hii huwa ina happen. Kuna watu huwa wana join church wakiwa wageni, maana hawajazoea wachungaji, wana receive so, yani kwa haraka sana. Because chochote pastor anasema, anasema amen huku ambayo imetoka ndani ya moyo na anaamini. Sasa wengine hapa ni wale wanaangalia pastor, wanamweka kwa ratili, wanampima. Nasema nini na niko na pesa kukuliko? Hii si mambo na pesa, hii ni mambo ya imani. Na ndipo Elisha wakati Naamani atakuja na zawadi, atamwambia I don't need it. Sihitaji hizo. Kile kitu ninafanya hapa si kwa sababu ya gift. Hatuhubiri hapa sababu ya sadaka. Kama wewe ni mtu wa imani sema amen. Kama ni mtu wa imani sema amen. Hatuhubiri ukweli sababu ya sadaka. Itoke isitoke. Hatuchange doctrine. Hatuchange. Na kuna watu wanakuja na kind of mentality. Mko na project ya kununua keyboard? Yes, ninainunua nikiwa peke yangu. Ndio uanze kutafuta favorism kwa mchungaji. Sikiza nikuambie. Naamani aliambiwa wewe na gari zako na zawadi zako kaa nazo. Tukifika ni mambo ambayo unahitaji Mungu akusaidie. Kama unataka kusaidiwa na Mungu. Na usikize siku ya leo. Pastors, hatuchukui instruction kutoka kwenyu. Tunachukua instruction kutoka kwa Yesu Kristo. Tarudia hiyo tena. Leaders ama pastors, hatuchukui instruction kutoka kwa watu, tunachukua instruction kutoka kwake. Kwa nini niseme hii? Kanisa sio la mchungaji, ni la Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Lakini kama kanisa ni langu, hapo ndipo naweza kutaka kujua ni nini mnataka. Yesu ndiye anajua ni nini mnahitaji. Naamani anakuja na zawadi na gari na farasi wake, na anasema mimi nilidhania jamaa huyu atakuja aniekelee mkono. Ni mara ngapi unakuja hapa unapata kile Mungu amenena kimeenda opposite na kile ulikuwa unataka? Na wakati imeenda opposite, je, utatii? Kama utarudi nyumbani ukisema hiyo ni ya JM, hiyo ni ya Pastor Chi. Kama unataka ukoma, kama unataka uponyaji, kama unataka miujiza. Na unajua tunaanza kuongea ni kama nguvu za Mungu zilikuanga Present wakati wa zamani, nyakati zetu ni kama hakuna nguvu za Mungu. Si ati hapa hakuna nguvu za Mungu za uponyaji. Problem ni ndani ya mioyo yetu roho ya utiifu imekosekana. Ndani yetu kumekosekana roho ya utiifu. Neno linasema ni yeye yule jana, leo na hata kesho bado ni yeye. Aliyeponya yule ukoma si eti amepungukiwa ama amebadilika. Hata katika service hii anaweza akakutendea iwapo utaamini na kutii. Mtu aseme amen. Lakini kama hauta apply kutafuta, kufuata the instruction na maagizo, na kuambia itakuwa very hard. Hakuna mtu anafaa kuja kanisani akiwa mgonjwa na atoke akiwa mgonjwa. Nitarudia hiyo tena. Hakuna mtu anafaa kuingia ile mlango akiwa na ugonjwa na atoke na hiyo ugonjwa. Maana hii ni kizima kimejaa uponyaji. Wengine tunakuja milango imefungika, lakini tunarudi the same people with the same problem, with the same mentality. Ukitoka hapa bado unaenda kung'ang'ana na kutafuta solution. Ukiingia na ule mlango unafaa utoke na jibu ya lile jambo ambalo ulikuja nalo. Sababu hatutumikii Mungu wa jana, tunatumikia Mungu wa leo. Hatutumikii Mungu wa asubuhi, tunatumikia Mungu wa sasa. Naaman ingawa anatafuta msaada na usaidizi, ako na problem ya kutii. Lakini I thank God, nashukuru Mungu kwa kampani aliyokuwa nayo ilimrudisha katika laini. Si useme amen. Je, uko na allowance ya watu ambao uko nao wakurudishe kwa msingi? Hii ndio inatukura. Hauwezi ambiwa kitu na mama kama wewe. Hauwezi ambiwa kitu na kijana kama wewe. Hauwezi ambiwa kitu na mzee kama wewe. Unangoja orders wakati Reverend atati ndio itakuwa sasa chapter. Sikiza nikwambie, sometimes si lazima Mungu atumie mtu aliye hapa. Anaweza tumia mtu ambaye uko naye hapa. Watakaosaidia Naaman ndiye asaidike. Msichana alisema kule Samaria, lakini atakayesaidia Naaman saa hii ndiye apone ni mmoja ya wale watu ambao wako chini yake. Na hiyo inaonyeshana maturity, ukomavu. Kama naweza sikiza Pastor Moses akiniambia jambo ninafaa nirekebishe, hiyo ndio ukomavu. Kama naweza sikiza Samson akiniambia jambo na nirekebishe, hiyo ndio ukomavu. Lakini wakati tunarekebishana lazima tu apply tunda la upendo. Tunarekebishana na upendo. Sometimes wengi huwa tunarekebishana na njia ya kuaibishana. Lakini wakati unaporekebisha mtu, make sure unamrekebisha na njia ya upendo. Na wewe ambao unarekebishwa, wacha kuchukua ya kwamba ni juu Pastor Chia ananichukia, ni kwa sababu fulani ananichukia, ananioneanga. No, anataka usaidike, na si anataka usaidike. Mungu anataka usaidike. Usifunge safari ya kutoka Shamu na ukuje Samaria na utoke bila muujiza. Na nimekataa hiyo roho katika jina la Yesu, ya kutokanga kwa manyumba zetu na tunatoka mahali hapa bila muujiza wetu. Once umeingia hapa na unahitaji Bwana akutendee jambo, ndilo linasukuma moyo wako kutafuta Mungu, ndilo linasukuma moyo wako kuomba. Ninaomba siku ya leo ya kwamba kusiwe na mtu atakayetoka kwa nyumba yake, iwe ulitoka Kayole, iwe ulitoka Mathare, iwe ulitoka Ruai, popote ulipotoka, usitoke ile mlango bila kupokea muujiza wako. Lakini unaweza kosa kupokea depending Hiyo apply kile Roho wa Mungu anachozungumza. Kama una roho ya kudharau, acha nikuambie ukweli. Kama una roho ya kudharau, it is very hard, ni ngumu sana Mungu kutembea na wewe. Mungu aliambia Musa, hawa watu wako na mioyo migumu, nikitembea na wao nitawamaliza. Nikikuja nitembee na wao nitawaangamiza wote. Uko na moyo wa aina gani siku ya leo? Ni moyo ambao unaotii? Ni moyo ambao unakubatia maonyo na mashauri? Ama uko pale kwa kung'ang'ana na kuanza kukompea naye kupea ushauri? Bwana akusaidie na anisaidie. Bwana akusaidie na anisaidie. Ya kwamba tunahitaji kutafuta Mungu na kufanya kile anachokisema. Minus that, tutaweza kufanya ibada mingi, lakini minus impact. Inaweza kosa kile kitu ambacho kilikuleta uende pila, depending na moyo wako uko namna gani. Lakini kama moyo wako utaufungua kumwambia Bwana, niko tayari kutii chochote utakachokisema kwangu. Ukisema Bwana niiname, nitainama. Ukisema Bwana nisimame, nitasimama. Ukisema nitembee, nitatembea. Itatendeka kwako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka tuende mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya leo. Tumwambie Bwana atupe moyo wa kutii. Moyo unaweza tii ushauri wake. Moyo unaoweza tii instructions zake. Maana wacha kukimbilia muujiza. Wengi wanataka muujiza, lakini hawataki the process. Hawataki ile protocol inayotumika ili akaweze kupokea muujiza wake. Before you receive, kabla uone muujiza kwa Mungu wa Israeli. Sikatai umekuja kumtafuta, lakini ndani ya moyo wako kunahitajika moyo unaweza tii Mungu, moyo unaweza obey kile Mungu anasema. Enda mbele za Bwana siku ya leo, mwambie Bwana, nipatie moyo, nipe moyo, nipe moyo wa kutii na kuobey chochote ambacho utakachokisema juu ya maisha yangu, ili nikaweze kufanikiwa, ili nikaweze kupokea katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana siku ya leo ya kwamba Bwana, ninaomba moyo wa utiifu, ninaomba moyo wa kunyenyekea, ninaomba Bwana niwe mtu ambaye anaweza sikiza na kutii chochote ambacho unachokisema na kanisa. Bwana, tunahitaji mioyo ya kusikiza sauti yako. Tunahitaji mioyo ya kutii sauti yako. Tunahitaji mioyo, tunahitaji mioyo itakayotii sauti yako katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji mioyo, oh, ribakayando zaya. Tunahitaji mioyo itakayotii neno lako. Tunahitaji mioyo itakayotii neno lako siku ya leo. Tunahitaji mioyo Bwana itakayotembea sawa na ushauri wako, mioyo ambao Bwana itakayotenda sawa na ushauri wako. Chochote ambacho Bwana utakachotuambia tukatende, tusiwe watu wa kung'ang'ana. Tupe mioyo, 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 mioyo ya kuweza kutenda, mioyo ya kuweza.